Kwani wewe hakuna hata siku moja kujisikia una hamu? Hamu labda ya kula matunda hivi?
Kuna binadamu asijisikia na hamu.
Wewe. Nani?
Melika.
Melika. Meli. Si tuna.
Sio sisi. Wewe. Mbona mimi kuja Melika? Samahani kwa sababu. Mimi bwana huyu hapa ameniambia niitie Melika huyo. Nataka nimtongoze, mimi nampendaje? Nikasema hilo hakuna shida. Kwa huku kuita kote huko. Anakupenda.
Nani? Umeshawahi kupendwa?
Au kuumizwa?
Nyinyi vijana mna akili timamu nyinyi?
Haswa. Ndio maana tumekuita.
Ndio tumekuita nyingi.
Unajua nini? Nikwambie kitu kimoja. Kuna nyimbo fulani hivi. Akipendacho binti, mwanaume lazima utanunua. Sisi tupo tayari kununua ukipendacho.
Nyinyi hamna akili timamu.
Hii lawama. Madam anatuletea lawama. Hii kesi. Tunamwambia kwa wema anakataa. Tukipita njia sisi kati.
Wewe yule pungu, mimi si nimekwambia huyu pungu.
Mimi sio nikwambia wewe sio kuniita mimi yule pungu yule niitie nikwambia wewe pungu.
Hatupumui.
Kesho utaenda kwenye kuni.
Nitaenda.
Ule mwisho mwalimu kauva.
Auvi. Anavyonipenda mimi bwana wangu.
Ataenda kukatia.
Eh.
Dada, samahani. Mimi ni mgeni hapa kijijini. Kuna vijana fulani hivi nawaulizia. Mnaweza mkanisaidia?
Sio mpelelezi huyu.
Hapana, msiwe na hofu na mimi. Hao vijana tulikuwa tunakaa nayo Malambo.
Nao
Wale ni vijana warefu, alafu sio wanefu, kwamba
Majina yao?
Majina yao siwezi nikajua. Dada hapa.
Hao vijana naweza nikawajua. Alafu na mimi naishi hapa hapo ila
Kwa hiyo unaweza kunipeleka?
Pale pana bomba. Ili bomba hapa pana nyumba. Kwa nani? Kwa Twanene.
Nalo hili hili tu.
Hili hili tu wafuatisha.
Kwa kama hupajui mbele nenda kaulize.
Kwa nani?
Kwa Twanene.
Tuwanene.
Hata kuwa nene watakujulisha.
Hawana simu watu wa pale?
Wewe vitu, wewe kwanza hauna simu?
Mimi ninayo.
Basi takuwa hawana simu. Nenda kaulize watakujulisha.
Kwanza wewe dada una mke zamani lakini.
Ndio, na mke nimekosa.
Allah. Allah.
Nyashi na nyashi nyashi na nyashi sitirechi makisi nyashi nyashi na nyashi sitirechi makisi yo.
حب النبي رحمة ودواء.
Wenyewe. Sonjo. Kwa hiyo mlijiona wajanja sana, mnaweza kukimbia eh? Mlijua kama huko sitofika? Nakuuliza.
Hapana bwana kuwajibika. Hayo maneno mengine tuongea ndani. Kwa hiyo karibu ndani.
Basi poa. Shemeji. Shemeji.
Ah, shetani amekuja.
Tumeingiliwa tayari.
Kwani umetoa wapi huko?
Ah. Mimi mbona tunashangaa nagonga mtu anagonga mlango naenda kufungua. Naona mkuta huyo. Sasa sijui hapa mpajuaje.
Kwa nini usimfukuze huko huko? Ungemtimulia mbali huko.
Washemeji.
Au hata kama ukawakimbia kwenda wanafuatafuata sana au haina
Washemeji,
Sasa hapa
shida.
washemeji.
nataka tumuulize hapa amejia nini? Ndio kikubwa.
Hapa umejia nini?
Washemeji.
Hapa umejia nini?
Nisikilize kimakini. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu kuhusu huyu mtoto.
Sasa mtoto amefanya nini?
Nikijia mtoto niondoke nayo. Mama yake anapata tabu sana kuhusu huyu mtoto.
Sasa huyo kwa huyu ndo ana uchungu sana wa kuzaa kuliko hata mkeo.
Ye bwana wake. Yaani analia kwa ajili ya mtoto, ye bwana wake mtoto.
Yeye nakuja hapa nadai mtoto kwa sister yangu mimi ambao mimi ni mjomba wangu, alafu niambia mimi bwana wake, sijui mimi mwenye mtoto.
Kwani hapa huyu amemwelekeza nani hapa kwamba sisi tunaishi hapa?
Sijui pungu gani aliyomwambia huyo.
Wewe mlijiona mmeweza sana kukimbia.
Wewe kwa nani amekuelekeza nani?
Sasa nje mtoto kama nani? Ache kuwa na uchungu mama yake ile nzaa, awe na uchungu mjomba.
Kwanza huyo akijia nini? Mwangalie kwanza sura imemkomaa, utafikiri basketi za watoto. Wewe unajia nini huko?
Nataka niulize swali moja, mtoto nampata simpati?
Au mpati.
Haupati. Haupati.
Simpati.
Au mpati kwanza toka.
Vantame.
Yaani ondoka.
Umesikia huko?
Kimakua ntame.
Ntame, vantame, tamaka.
Kiswahili toka. Unyanyuke uende.
Uweke. Hatukutaki.
Naomba unisikilize kimakini. Kesho, kwa vile hapa tayari nishapajua. Kesho kitakacho kutokea hapa nyumbani kwako usishangae.
Wewe kama unataka pombe upewe, sema upewe pombe
Nadhani Kenya defender au na polisi.
Unataka nini?
unywe ulewe hapa ndo uondoke. Sasa ulilia mtoto wewe ndo mama mwenye mtoto.
Haya sawa.
Hapa toka tamakavaa.
Naenda.
Weke.
Kwani ajui kusema mjomba sio jamaa? Ajui.
We mjomba sio jamaa.
Amenyoa vizuri, amevaa shati la Simba, nyuma ameandika Balesa, anakuja hapa anadai mtoto. Unaweza kusema kama mimi ndo mwana mama.
Anajua uchungu ule.
Ndio tumempokea basi ana vizuri. Mimi kwa nakubali kufungua mlango. Kuja bwana kuwajibika.
Allah. Allah. Ila wewe kwa nini usifukuze huko?
No. Mimi nilijua kwamba anakuja hapa kuwajibika. So mbwembwezi.
Na amebuka huyo, amekuja kwa mguu bwana kutoka Marangu.
Eti amekuja hapa, yaani amekuja hapa kwa akili zake, mimi nimekuja hapa kwa swala moja, nataka mtoto. Ah.
Ye nani?
Kwani mkeo ndio hiyo? Na wewe sehemu ya kuoa hayo unaangalia, so unaoa tu ili mradi ukae na mwanamke mtoto ndio shida hiyo.
Na anakijua nilichomkimbia dada yake.
Angejua asingefika hapa. Ni wewe sehemu ya kwenda, ndio maana nimekuambia wewe kufuga nywele huko na ndevu nikajua una akili.
Yule
Yaani mambo yako ajijue mwenyewe.
alafu bwana wewe tusipunguzane akili. Unajua wewe huna akili.
Kwani
Wewe kichwa hiki wewe, ndio maana nimesema kichwa hiki. Mwisho wa siku hapa wanasayansi na video wafike tu chana hapa wakuchunguze. Umu kuna mdudu anakutekenya, wewe ukimfungulia nini yule?
hivi ndio maana madamu mdongea tukimbia kimbia. Wewe hapo ndevu zako najua naona kama Osama Malishababu.
Madam mwenyewe kama wewe pungu.
Na ndio maana muda wote anauliza kwa nini nimetokea wapi, nimetokea wapi, awe na uhakika. Sio wengine wewe wengine umetokea Msumbiji, wewe unanifuata fuata tu na nywele zako ndevu kama Osama.
Unajua ndio unanifuata fuata. Mimi nakuvumilia. Wewe mimi nakuvumilia.
Mimi ndo nakuvumilia sana.
Una matatizo.
Yule nani niliyopishana naye nje yule?
Kumekucha.
Madam yule God.
Kumekucha. Yule
Ulipishana nje yule God.
Godi.
boy yule au boy.
God.
God au God.
God, yani Mungu.
God yani Mungu, Mungu.
Niliwaambieni nyumba yangu sitaki aingie mtu yoyote zaidi yenu nyinyi.
We kama nani?
Wewe kama nani madamu wewe kwamba hapo wewe una wewe wote wanaoingia ingia hapo wewe kwa nyumba gani?
Kama nani? Yaani mtoto mdogo unatupelekesha pelekesha. Au kwa vile tunakuita madam.
Au ah.
Huyu mbona heshimiwi huyu?
Msinichanganye nyinyi, maana hapa nyinyi hapa mtaama nyumba yangu hii.
Ah.
Mmenielewa?
Wewe.
Niliwapokeeni kwa uzuri, mtaondoka kwa ubaya.
Alafu ulivyokuwa mdogo sio tupelekeshe pelekeshe, utuulize yule nani nani.
Na ndio
Yule akikufuata wewe.
Una nini maana hapa kama wewe?
Madam yule pale alikuwa anakutaka wewe hapo.
Nguo hizi si zangu hizi.
Yule akikufuata wewe.
Ya, amekuja hapa madam yuko wapi? Nikamwambia si yupo kazini kwake huko. Ndio wewe ungemuuliza nje huko huko. Kwani umekutana wapi?
Amemwogopa huyo.
Na haya matisheti ya leo ambieni muvae nani?
Akili zetu.
Kavueni. Mkitaka mzidi kuendelea kuishi nyumba hii, kavueni.
Kwani mbona madam, wewe madam unatulazimisha sana kuvua nguo alafu muda huu unakuwaje?
Alafu sasa anaingiza mada zingine baada ya kuongelea mtu wake yule
So anajua kwamba tayari tumepata ukweli, kuficha ficha, uzuri wote anaishi na yule kujua huko. Ndio yeye anatulazimisha tuvue vue mashati.
Sasa naingia ndani, ole wenu akuteni na matisheti ya.
We madam, mimi nina kitofu kikubwa, sasa nitavuaje hili?
Ndio nashangaa.
Ah. Alafu na huyu
Kwani eti bwana wewe? Mimi naona kama damu sasa anatutaka. Kwani sasa ingekuwa kama bila hivyo yule binti asingemfukuza. Sasa amemfukuza kwa sababu gani? Mimi sielewi.
mimi kosa silijui kwa sababu utumbo ule tumefanya sisi, tulienda kumchungulia chooni.
Kumchungulia chooni
Alafu sasa anamfukuza yeye. Kwa nini asitufukuze sisi?
Anamfukuza yeye baada ya kutufukuza ndio hapo eh?
Ah.
Oya, mpiga ngoma akili wewe msomo.
Kichwa.
Madam anatutaka yule ndio anatuambia.
So anatutaka, usiseme anatutaka, ananitaka mimi. So wewe usijiingize kwenye mtungi huu.
Ah, wewe madam waweza akakutaka ndevu kama hizo kwa kama malishababi hizo.
Wewe.
Mimi hapa ameniangalia, umesikia?
Wewe
Amekuja hapa ameanza kuniangalia. Veni shati.
ulivyokoma miguu.
Sikiliza, sikiliza. Vua shati anaanza kuangalia cheni. Vua shati madam anaangalia cheni.
Na cheni gani? Nyororo ya mbwa hii?
Nikamwambia madam tusivue shati hapa anang'anikiza, vua shati angalie cheni.
Akutake wewe nani?
Mimi nikamsogezea hivi.
Akutake wewe nani? Una nini?
Wewe wazi kukutaka ule macho kama mbindi mbili.
Mtame vaa.
Wewe unakuja hapa wewe Shinyanga unaenda. Wewe Shinyanga unaenda.
Wewe yaani wewe sura yako ilivyokukomaa.
Ah wewe ulivyokopo kama nyani tumbili.
Wakaona unatengeneza tengeneza kokoto kila siku.
Wewe ulikopo kama tumbili, wewe sumbili, wewe Shinyanga unaenda.
Wewe toka hapa akutake wewe nani?
Wewe hakutaki ndevu kama hizo kuchana ushuni kuto wote uchani ndevu hakutaka wewe.
Madam alivyokuwa nzuri.
Amekuja hapa anaangalia kija hapa kwanza jicho lake kabisa akianza kitu anaanza na mimi. Anajua kwamba sura yake kuangalia baba wewe. Kweli nyani haoni kundule.
Una ukimwi na maradhi, una kibao VVU na kusumbua hapo, jifanya fanya maana.
Sasa tuache haya. Leo kaoge. Wewe jana hujaoga. Mimi bena wewe kama uoge leo ulali na mimi. Wewe utalala chini.
Wewe leo unalala chini.
Ah, wewe ndo unalala chini, wewe jana hujaoga.
Wewe leo unalala chini hujaoga.
Muda huu mwanao chelewa, mimi baridi naenda kaoge sasa hivi.
Allah! Allah!